Today's game, the second game of the league, you score 3 goals, but you conceded 1 goal. Tell us the 9 minutes. How do you explain it? How was it?
For me, it's not normal to concede a goal on the game because we had control the game. We know that before. We know that before. We had the control of the ball, and we need just to be patient to manipulate the opponent for to find the space, to find the good space, and we start well. We score early, but after the score, we stop to play. We stop to play. We continue to just conserve the ball, conserve the ball, not have intention to score again. And in the moment break, I told them I'm not happy because we have a lot of space to score, but it's not normal for me in the first half finish the first half with just one score, one goal. And in second half, we try to increase our rhythm, our intensity, and we score 2 goals again. But in the end, we concede the goal, and it's a big frustration for me. It's not normal.
As you say that you conceded the goal. Your team conceded the goal in the stoppage time. Can we say this is a lack of concentration in your defending zone?
We misses our concentration, but in the situation we concede the goal. Lusajo, he was out because his injury, and automatically Yannick should be replace him, and he let to replace Lusajo, and I play a player like Yannick with his experience. It's not normal to don't understand quickly. He should replace Lusajo, and for me it's not normal. And since we begin in the training, I told that we sometimes we lack maturity. We lack maturity, and maturity with the ball, maturity without the ball, and it's a big problem, big problem. But we don't have, we don't, we have time to improve that, and it's my job and with my staff to improve this aspect in the team.
Are you happy with
Coach, does the winning of today give you the good rhythm for the league?
Good.
Good rhythm for the league after being disqualified for the CAF Confederation Cup?
Yeah, because Friday we leave the pitch without disappointment. But today we try to we forgot this competition, but now we stay focused in the league.
Thank you, coach.
Thank you.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel Bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!